Zaidi ya wakulima nusu milioni wa kahawa wamepinga vikali agizo jipya lililotolewa na Kamishna ya Maendeleo ya Ushirika ambalo linataka vyama vya ushirika vyenye wanachama zaidi ya 500 kufanya marekebisho ya sheria yao ili kupitisha mfumo wa uwakilishi wa wajumbe. Chini ya utaratibu huo, ushirika wa moja kwa moja wa wanachama katika mkutano ama mikutano mikuu vilevile utabadilishwa, na kati ya wajumbe 150 hadi 500 waliochaguliwa watafanya maamuzi muhimu kwa niaba ya wanachama wengine wote. Mageuzi hayo, mtazamaji, yanakuja wakati wa mvutano mkubwa katika sekta hiyo ya kahawa. Ni siku chache tu baada ya mahakama ya juu ya Kerugoya kutoa amri ya kusimamisha utekelezaji wa mfumo wa malipo ya moja kwa moja, ukipenda DSS, hadi tarehe 28 Julai.
Kwenda kupora mali yetu kule bunge.
Wakulima wa Kiambu through the chairman wamesema hawatapeleka kahawa Nairobi Coffee Exchange. They have withheld the coffee until that circular is withdrawn.